Shoot, shoot.
Umepata?
Shoot mwenyewe.
Wanamuita Mwijaku.
Dogo, zingatia, ilaze kamera sasa.
Ni huyu hapa ni DC wa Insta, kama unavyoona kaikumbatia picha ya mama.
Laza kwa urefu hivi.
Sasa Mwijaku, mahaba yote haya.
Ewa.
Mama amefanya kitu kikubwa sana. Kitu kikubwa sana.
Sogea, sogea kwa hivi.
Kwanza ukizingatia ndio rais wa kwanza anaingia kwenye kumbukumbu ya historia ya taifa hili.
Betri zile ziko kwenye eneo. Betri ziko kwenye eneo.
Anaingiaje? Ndio rais wa kwanza kutengeneza filamu na kuishiriki yeye kama yeye, lakini nzuri zaidi ndio rais ambaye amekwenda kututengenezea sisi riziki. Unajua, unaposikia Royal Tour, mama amekwenda kwenye mataifa ya wenzetu kwenda kuonyesha tulichonacho sisi. Imagine Wagogo ndugu zangu wa Dodoma wanaonekana lifestyle yao, watu wangu wa Meru, Arusha wanaonekana lifestyle yao. Yule mtu aliyokuwepo kule atafunga safari kuja kutuona. Mimi na wewe tutauza mandazi, mimi na wewe tutauza mapera, mimi na wewe tutakuwa kwenye chombo cha usafiri, mimi na wewe tutafanya biashara ya maradhi. Hujapata hapo? Tukifanya biashara za mahoteli maradhi, ndugu zetu wamepata ajira hawajapata? Ukisema uanze kutengeneza masuala ya usafiri, ndugu zetu wanaandaa mambo ya usafiri wamepata riziki hawajapata? Ndio sehemu pekee ambaye rais anatutafunia sisi kazi yetu kumeza. Hichi tunachokifanya tunakwenda sisi kumeza.
Lakini Mwijaku, watu wanasema wewe msomi, kuna kule kutembea barabarani, hii kupiga magoti hivi, huoni kama?
Ndio she. Sasa endapo mtu kafanya extraordinary, kiongozi amefanya extraordinary, elimu yako ina kitu gani? Mtu amefanya kitu wonders, sikutegemea toka nchi imepata uhuru mpaka sasa hivi. Rais wa kwanza anaingia kwenye historia ya taifa hili, anaingia kwenye historia ya Afrika, anaingia kwenye historia ya dunia kufanya filamu ya kutangaza vilivyomo ndani ya taifa lake. Siku zote tunajua binadamu ulimwenguni kote, binadamu yote wanasema ya rabi nafsi, wanakuwa na personal interest. Yaani atakwambia mimi nakaa miaka yangu 7 nimeondoka, ya nini nitoe filamu ikae hapa? Lakini angalia, amewashinda mataifa ambayo tunasema developed country, na amezishinda nchi zinazoendelea kama sisi, kuambia unaweza ukafanya jambo kwa sababu ya wananchi wako. Mimi ninachofanya ni kuambia ndugu zanguni, bahati inakuja na utayari. Na wakumbusha ndugu zanguni wajiandae kuwa tayari na hichi kinachotendeka. Na wakumbusha ndugu zangu kuwa tayari. Kama mama ameshafungua mipaka, wewe unangoja nini? Una biashara yako, anzia ulipokuwepo. Una biashara ndogo, toa nje. Una mapera, weka nje. Mzungu au mtu wa nje atakuja kulijaribu pera lako. Wameshakula mapera, amekaa kwenye freezer miezi 6 3, lakini anakuja kula pera limetoka mtini, unakula kwa sababu tu ameambiwa Tanzania vinapatikana vitu fulani. Umeona short clip promo inapokwenda green inavyoonekana ya Tanzania. Watu wanajua hali ni artificial, lakini wameenda kuona kwa macho yao, wanasema kumbe hivi vinapatikana real Tanzania. Sasa wewe kwa nini usimshukuru? Kwa nini usimpigie goti kumwambia mama asante? Sina cha kumlipa Mheshimiwa Rais. Sina cha kumlipa, mshahara wangu siwezi kumlipa. Elimu yangu haiwezi kumlipa. Ninachoweza kusema tu ni asante na kupambana na kusimama na yeye usiku na mchana kuhakikisha wana Arusha, wa Tanzania, dunia, Afrika inasikia kuwa huyu ndio rais wa watu. Na mheshimu mtu ambaye anafanya kwa sababu yako. Wewe na umri wa mama yako na baba yako ulivyobalea alikuacha. Uongo kweli? Akwambia nenda katafute wapishe vyumba wadogo zako. Lakini mama sisi na madevu yetu tunatupambania ugali. Tumheshimu sana huyu.
Asante sana.
Nawashukuru sana, nawashukuru.
Mwijaku, unahisi ni kwa nini Royal Tour imekuwa ni kitu ambacho kimeteka sana hisia za Watanzania, mbali na kwamba tunafahamu mama amefanya vitu vingi sana?
She, nisikilize, kone riski wanasema mtu yote hata kama hujaenda shule, hela hakuna mtu asiyeshinda. Mama ametengeneza opportunity. Ametengeneza opportunity, mama ametengenezea opportunity katika maisha yetu. Yaani fursa unaziona hizi hapa. Ukigusa unaziona. Kuna mtu asiyofurahia. Kwa sababu sasa chochote unachogusa kwenye sekta ya utalii hela. Chochote unachogusa. Mimi nimetembea barabarani pale, wazungu wameipenda clip. Nimepigiwa na watu wa Canada. Wazungu wamependa, wanasema tunataka tumuone huyu binadamu kweli yuko duniani. Wanakuja. Kwa hiyo hiyo ni opportunity mama ametufungulia. Ndio maana katika maisha mheshimu mtu anayekupa fursa, mheshimu mtu anayekupa connection. Mimi leo niko mjini Dar es Salaam na vimba. Mimi sina ndugu, mimi natoka Kazuramimba. Ndugu zangu hapo kule, lakini connection niliopewa na marehemu RG Ruge Mutahaba inanifanya naishi mjini. Kwa hiyo mama alichofanya anatengeneza connection kwa sisi vijana. Anatengenezea connection kwa sisi tujue sasa tunaelekea wapi. She, leo unapata connection na mtu wa Marekani, wewe utabaki utashika kamera moja hiyo. Unatakiwa ushuti na kamera tatu. Mtu anakwambia bwana, nimependa kazi yako, nimeambiwa rais wenu, wewe unaishi Tanzania na rais wako alikuja hapa, nataka nifanye investment kwako. Utakataa? She, mama umesikia leo kashuka airport ametuambia tuna investment kubwa zinakuja. Zaidi ya trilioni 11 na upuuzi huko mbele zinakuja nchini, kama na zishasainiwa hizo, kumbuka. Wawekezaji hao washasaini. Na anakwambia ajira 300,000 na upuuzi zinakuja kupatikana. Wewe ndugu zako wangapi wamemaliza shule wako mtaani? Wewe ndugu zako wangapi wanahangaika na kamera?
Bado hawajapata connection kama ulipata yeye kwa ndugu yangu Millard. Sasa mama anakuambia zaidi ya ajira 300,000 zinakwenda kupatikana. Shehe, mnatakiwa tufunge na kusali kwa sababu yake. Tufunge na kusali kwa sababu yake. Alichokifanya ni zaidi ya ubinadamu. Kwa hiyo mimi niwaambie waandishi wa habari, nyinyi nendeni mkanadi mazuri. Wapo wachache wanataka kutubadilisha mindset. Tayari washanufaika katika maisha yao, familia zao ziko Ulaya, wanataka kutupotoza na sisi tuliokuwepo hapa tupotee. Nyinyi nendeni kawawekeni zibeni masikio, kawawekeni miwani kama hamuoni. Nendeni mkapeleke habari njema kwa Watanzania. Watanzania waliokuwa chini ya kazura mimba wanategemea kupata taarifa njema kutoka kwenu. Taarifa njema atapata hivi kama unachanganya taarifa njema na taarifa za maharamia huko.
Nafasi ni ipi sasa kwa Bongo Movie kwa sababu mama ameonyesha upenyo mkubwa sana, kafanya hii video na director mkubwa sana. Unaona kuna nafasi yoyote ambayo Bongo Movie pia wanaweza?
Leo nilikuwa nimekaa na Chiki, lakini niliongea na Steve Nyerere. Nikaambia kabla ili vuguvugu halijapoa lazima muwe na concept, lazima muwe na proposal, work plan, mnataka kufanya nini. Msiende kwa mheshimiwa rais, msiende kwa viongozi waliopewa dhamana midomoni. Niliwaambia lazima muandae concept note, lazima muandae proposal, lazima muwe na work plan. Mnataka kufanya nini, mnataka kuelekea wapi? Mtakapotaka kuelekea ndipo mama atakupa connection na kule alipotoka. Utakapokuwa na work plan ndipo mama atakufanyia connection na mtu mhusika. Utapokuwa na proposal ndio mama atakutafutia mwekezaji wa kuweza kuweka budget katika hilo jambo lako unataka kulifanya. No way out. Nimemwambia Steve, nimemwambia Chiki. Maneno ya mdomoni ya urongo urongo hayatakiwi. Hawawezi wanifuate, tukae tuandae mpango kazi, niwekee work plan, niwekee proposal, budget ikae, mambo yaende mbele. Mambo ya kuweza kusema fulani kachukua 50, fulani kachukua 15, hakuna. Lazima wawe kitu kimoja, Bongo Movie waweze kufocus. Umemwona Wema ametembea barabara za Arusha. Sio kwa sababu tu ametembea, ametembea kwa sababu ameiona fursa. Kwa hiyo mimi nimemwambia Wema yale makelele ambayo ulikuwa unapigiwa hichi na hichi yanakuwa yametoka sasa. Sasa hivi unakwenda kusimama wewe kama wewe. Ndugu zangu waandishi,